Ndugu wana Ngorongoro na Watanzania kwa ujumla, napenda kutumia fursa hii kwanza kuwakumbusha kwamba nilitoa ahadi kwamba katika siku zijazo nitatoa mwafaka wa kwamba nakwenda kugombea ama la katika jimbo letu la Ngorongoro, ambapo mbunge wetu Marehemu William Ole Nasha alifariki dunia wiki kadhaa zilizopita. Nipende kusema tu kwamba nimetafakari binafsi kutokana na kwamba swala hili lina uzito, ni swala ambalo linagusa maisha ya wananchi wetu, lakini pia ni swala ambalo linagusa hatima ya kazi zangu za utetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania. Na lakini pia nimepokea ushauri wa watu mbalimbali kuhusiana na swala hili. Nashukuru kwanza kabisa wale wote ambao waliweza kunishauri kwamba nikagombee. Walikuwa na nia nzuri, walikuwa na hamu ya kuona kwamba na mimi naingia katika nafasi ya hii ya ubunge kuendeleza zile kazi ambazo nilikuwa nimewafanyia ndugu zangu wana Ngorongoro kupitia njia zingine za utetezi. Niwashukuru wote kwa pamoja kwa mawazo yao, lakini kikubwa ni kwamba baada ya kupima swala hili kwa uzito, nimeona na nafasi kubwa ya kuendelea kufanya kazi za utetezi wa haki za binadamu nikiwa na nafasi hii nilionayo sasa hivi kupitia mtandao huu wa utetezi wa haki za binadamu kuliko nafasi nyingine yoyote ile kama hii sasa ya kwenda kuwa mbunge katika jimbo la Ngorongoro. Nishukuru wale wote ambao kama nilivyosema waliona kwamba nafasi hiyo inaweza kuwa ni nafasi nzuri sana ya kutetea wananchi wa Ngorongoro na Watanzania kwa ujumla. Lakini moja kwa moja niseme tu kwamba nafasi zote ni nzuri, nafasi nilionayo sasa hivi na nafasi hiyo ya ubunge zote zinakwenda kusaidia Watanzania. Basi nimeona ni vyema tuwaachie Watanzania wengine na Wanangorongoro wengine wenye uwezo waweze kuchukua nafasi hiyo na kuwasaidia Wanangorongoro kwa nafasi hiyo, huku mimi nikiendelea kusaidia sio tu Wanangorongoro bali Watanzania wengine wote kwa nafasi hii ya utetezi wa haki za binadamu kama mkurugenzi au mratibu taifa katika mtandao wetu wa watetezi wa haki za binadamu. Baada ya kusema hayo, napenda kuwakumbusha Wanangorongoro wenzangu ambao wanakwenda kushughulika na kuchagua viongozi, wakumbuke kwamba wilaya ya Ngorongoro ni wilaya ambayo ni ya kipekee, ni wilaya ambayo ina rasilimali nyingi za taifa, ni wilaya ambayo ni ya kimataifa, ni wilaya ambayo ina changamoto na migogoro mingi sana ya ardhi na rasilimali, ni wilaya ambayo Watanzania wake, viongozi wa wananchi wake wako nyuma sana kimaendeleo, ni wilaya ambayo ina changamoto nyingi sana za kimiundombinu. Ni wilaya ambayo inahitaji kiongozi mahiri, kiongozi ambaye ana weledi mkubwa, kiongozi ambaye ana uzoefu mkubwa katika kutatua migogoro, kiongozi ambaye anaweza kutetea maslahi ya wananchi, hasa hasa swala la ardhi ambalo limekuwa na changamoto kubwa. Ni kiongozi ambaye anaweza kuwa kiunganishi kizuri kati ya wananchi wa wilaya ya Ngorongoro pamoja na serikali na kushirikisha wadau wengine wote wa maendeleo katika kutatua matatizo ya Watanzania. Ni washauri hivyo ndio vigezo vya kuweza kuchagua ambaye atakwenda kuwa mbunge wetu kwa miaka mingine inayofuata. Niwashukuru Watanzania wote wanaoendelea kufuatilia kazi za mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchi nzima. Niwasihi muendelee kuwa na sisi, muendelee kufuatilia kazi zetu, muendelee kuwasilisha changamoto zetu katika wanachama wetu ambao wametandaa nchi nzima, na kwa sasa tutakwenda kufungua ofisi yetu ndogo Zanzibar na maeneo mengine ya nchi. Kwa hiyo niwakaribishe sana, tuendelee kushirikiana katika kulinda na kutetea haki za binadamu Tanzania. Asanteni sana na niwatakie uchaguzi mwema wana Ngorongoro wenzangu.